Ile safari tulipoianza ya msimu wa mwaka 2023 2024 na sasa umetamatika. Ile michezo 30 kuanzia mchezo wa kwanza hadi mchezo 30 umetamatika ile Mei tarehe 28 2024. Bana, sasa tunakwenda kuanza msimu mpya. Je, unafahamu timu ambazo zinashuka daraja, timu ambazo zitacheza katika michuano ya klabu bingwa, timu zitakazopanda daraja? Hapa nimekuletea kiurahisi kabisa uweze kufahamu. Kwanza kabisa tuanze na timu ambazo zitashuka daraja. Bana, katika timu 16 kwa mujibu wa taratibu za ligi kuu TFF, ambapo timu zinazoshiriki ligi kuu ni timu 16, ambapo katika hizo timu tatu zinahitaji kushuka daraja kwa namna yote ile. Kushuka au mbili kushuka, mbili zinashuka, lazima zishuke mbili, alafu then ile ya tatu hiyo itacheza playoff, ambayo playoff ndio itakayoamua nani ashuke. Sasa kwa upande wa mbili ambazo zitashuka moja kwa moja bila kucheza hata playoff, hizi ni timu ya Geita Gold pamoja na Mtibwa Sugar ambao wao wamepata alama chache sana, ambapo Geita Gold alipata alama 25, alafu Mtibwa Sugar alipata alama 21. Na sasa timu ambazo zitacheza playoff ni pamoja na Tabora United na JKT Tanzania, ambapo kati ya hizi mmoja anaweza akashuka au mmoja atashuka alafu mwingine atabaki ndani ya ligi kuu kati ya JKT Tanzania pamoja na Tabora United. Kwa upande wa timu zinazopanda daraja ni pamoja na Ken Gold pamoja na Pamba Jiji ambazo hizo zinapanda moja kwa moja kuchukua nafasi ya Geita Gold pamoja na Mtibwa Sugar. Alafu kwa upande wa timu ambayo kutoka kule Championship ambayo itapanda daraja ni pamoja na Biashara ambao wao tayari wameshacheza playoff na Geita Gold, wamecheza playoff kumradhi, wamecheza playoff na Mbeya Kwanza, ambapo katika playoff mchezo wa kwanza walishinda 2-0, alafu mchezo wa pili walishinda 2 pia, ambapo aggregate ilikuja kwenye 4-0. Kwa hivyo moja kwa moja walikuwa wameinusa ile wameinusa play ligi kuu hiyo. Wameinusa kwa sababu gani? Kwa sababu huku juu kati ya Dodoma Jiji pamoja na JKT, kati ya Tabora United pamoja na JKT Tanzania, hawa pia wanatakiwa wacheze playoff, hapo ambaye atakayeshinda anakwenda kucheza na yule mshindi wa kule chini ambaye yeye ni Biashara. Sasa tuje kwa juu kwa upande wa timu ambazo zitapanda au kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa. Timu ambazo zinacheza kutokana na pointi za Tanzania, nchi ya Tanzania, kutokana na nchi za Tanzania imekuwa ikifika michezo, timu zimekuwa zikifika katika hatua nzuri hususan robo finali, ambapo ikifika robo finali basi inakuwa ni virahisi kwa nchi kuweza kutoa timu nne, ambapo mbili zinakuwa shirikisho alafu mbili zinakuwa klabu bingwa. Kwa msimu huu bana, tulikuwa tushazoea Simba na Yanga ndio wanakwenda klabu bingwa, lakini sasa bana, Azam ameamua na yeye aende huko akanuse kuna nini? Kuna nini huko? Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa. Bana, sasa Young Africans amejiokotea pointi 80 huku akiwa ndo kipaumbele na mwenyeji kabisa kuhusiana na michezo ya klabu bingwa. Atakayefuata ni Azam FC na yeye pia. Alafu Simba pamoja na Coastal Union hawa watacheza shirikisho. Hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Katika msimamo huu bana, kuna timu ambayo imenifurahisha sana, timu ya Mashujaa ambayo naomba niweze kuizungumzia. Timu hii bana ilikuwa ina wakati mgumu sana katika michezo mitatu iliyopita, ambapo ilikuwa nafasi mbaya ya kucheza playoff kushuka ligi kuu. Waliweza kupanga hesabu zao vizuri na wakazikadiria, na mahesabu yao ilikuwa ni kushinda michezo yote, ambapo wakishinda michezo yote walikuwa wanajithibitishia kuwa katika sehemu nzuri. Wamefanya jitihada sana kubwa nyingi na wameshinda hiyo michezo. Kwa mchezo wa mwisho walimpiga Dodoma Jiji 2-3-0. Nakumbuka pia katika mchezo uliopita ule tena walijitahidi, huku kinara wao akiwa ni Laurent Lusajo. Tukumbuke kuwa Mashujaa walikuwa na hali mbaya sana, lakini dirisha dogo walifanya usajili mzuri sana, ambapo walimleta Balama Mapinduzi Laurent Lusajo, ambao hao wamekuja kuleta mapinduzi makubwa katika klabu hiyo na kufanya klabu hiyo iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu ukijaribu kucheki Lusajo amekuwa na mmoja kati ya wachezaji wazuri. Kumbuka pia mmoja kati ya striker wao Adamu Adamu ambaye pia na yeye hadi hivi sasa ameshakwisha kufukuzwa kutokana na utovu wa nidhamu. Inasemekana kuwa ameongoza vikundi vya mgomo katika klabu hiyo, kwa hivyo waliona ni vyema waweze kumuondoa. Sasa katika kuhusiana na hayo bana, issue nzima ndio hiyo hapo. Kikubwa endelea kufuatilia mambo mengi hapa Jisopo TV na endelea kujuza.